Aliyekuwa waziri wa madini amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta hii. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba ikifika mwaka 2025 mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa ufikie 10%. Mchango wa sekta ya madini kwa miaka mitatu iliyopita ilikuwa ni 7.7% katika pato la taifa, lakini Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko chini ya usimamizi wake, kabla hatujafika mwaka 2025 mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa unaelekea kwenye 10% hivi sasa, kabla ya miaka miwili ambayo tulipangiwa kufikiwa. Mnaweza mkaona namna ambavyo kazi kubwa imefanyika. Ukusanyaji wa maduhuli, miaka kadhaa iliyopita michache, tulikuwa tuko chini. Graph inazidi kuongezeka kila siku. Wizara hii katika mwaka wa fedha uliopita ilipangiwa kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 800. Kwa usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na timu nzima, makusanyo yamekwenda mpaka zaidi ya shilingi bilioni 648. Mnaweza mkaona namna ambavyo grafu inakwenda. Mwaka huu maduhuli tuliopangiwa kukusanya yameongezeka mpaka kufikia trilioni 1.